Karibu katika MCL Matukio leo Jumatano ya Agosti 16 mwaka 2017. Kukuletea habari hizi, jina langu ni Alex Malanka. Majanga ya moto kuunguza masoko makubwa ya wafanyabiashara wa jiji la Mbeya yamezidi kuliandama jiji hilo baada ya usiku wa kuamkia leo soko la Sido Mwanjelwa kuteketea kwa moto. Moto huo unaelezwa kuzuka katikati ya vibanda vya soko hilo majira ya saa 2 na dakika 45 usiku, ambapo uliendelea kusambaa soko zima, huku kikosi cha zimamoto kikizidiwa na kushindwa kudhibiti moto huo. Mkuu wa wilaya ya Mbeya Paul Ntinika na katibu wa soko hilo Alanus Ngogo walikuwa na haya ya kusema.
Nichukue fursa hii kwanza kuwapa pole sana. Pole sana wafanyabiashara, pole sana wananchi wote katika eneo hili la Sido ambapo moto jana mnamo saa 2 dakika 45 ulianza kuwaka. Baada ya kufika, tuliendelea kuhakikisha kwamba moto unaendelea kuzimwa. Kwa vile tayari tushawapa taarifa wazima moto na wananchi walijitokeza kwa wingi sana. Tuwashukuru sana kwa kujitokeza jana hiyo usiku wote, na hali ilikuwa sio nzuri. Sasa moto ulikuwa ni mkali sana, lakini kwa jitihada ya mashirikiano yaliyokuwepo jana, moto ulizidi kuendelea kuwaka sana, mali zimeharibika.
Soko hili lina wafanyabiashara jumla 3136 kwa ujumla wake kwa sensa ya mwaka jana mwezi wa pili. Soko hili limepata athari kwa asilimia kubwa, asilimia tuseme 90. Mabanda yaliyopona ni karibu 40 ya kontena na vyumba karibu 100 na kitu hivi ambavyo vinazunguka soko. Vyumba vingine vyote karibu 1000, 2000 na kitu vimeteketea kwa moto. Mali za wafanyabiashara asilimia 99 zimepotea kwa moto, lakini wale ambao walifanikiwa kuokoa wameshindwa kwa sababu vibaka na wenyewe walikuja walihesabu nao ni neema. Ndio ajali na jambo baya sana lililotokea kwa soko letu la Sido. Kwa hiyo wafanyabiashara ambao walipata nafasi ya kuokoa mali zao wameshindwa kwa sababu vibaka nao wenyewe walikuwa wanaiba.
Imeelezwa kuwa vituo viwili vikubwa vya kupumzika vilivyoanzishwa na madereva wa malori ya masafa marefu mjini Kahama vimekuwa chanzo kikubwa cha kuenea kwa kasi ya maambukizi ya VVU na ukimwi katika mji huo. Tupate taarifa zaidi.
Mratibu wa mapambano ya ukimwi katika idara ya maendeleo ya jamii wilayani Kahama, Elibariki Minja, amesema vituo hivyo katika kijiji cha Kagongwa na mjini Kahama vimesababishwa wasichana wengi kuingia katika biashara ya ngono baada ya kushawishiwa na madereva hao.
Kwa halmashauri ya mji wa Kahama ni moja kati ya maeneo ambayo ushamiri wa maambukizi ya virusi vya ukimwi ni mkubwa, na sababu kubwa au kichocheo kikubwa cha maambukizi ni uwepo wa vituo vya madereva wa masafa marefu ambao wanakwenda nchi za jirani kama Kongo, Rwanda, Burundi, wengine wanaenda mpaka Uganda. Kwa hiyo imesababisha ile eneo liwe na maambukizi makubwa, lakini pia uwepo wa biashara. Tunajua kama ni center inayounganisha mikoa mingine. Kwa hiyo kumekuwa na mzunguko mkubwa wa wafanyabiashara wanaoingia Kahama na kutoka.
Baadhi ya wasichana wanaoishi katika eneo la Bijampora mjini Kahama, ambapo yanapatikana madanguro ya akina dada wanaojiuza mili yao kwa madereva, wanasema hali hiyo inatokana na tamaa za wasichana, pia zinawasababishia madhara makubwa.
Jana kazini. Unakuta msichana labda anakuja maeneo haya, mtu amejipanga hapo Bijampora au anakuja hotelini anakaa kwa nia kutafuta mwanaume. Unakuta amevaa nguo, yaani anaweza akaja akanunua maji au asinunue maji akakaa kwa kumtegemea mwanaume.
Yaani changamoto tunazokutana nazo, hao wenye magari makubwa, yani wana vishawishi vingi mno. Yaani unakuta sasa wewe kwa mfano hauna hata hela, alafu wenyewe anakwambia njoo labda tu nini mara moja ninakupa labda hata 10,000 20,000. Sasa kutokana na ule udhaifu wako wa kusema hivi mimi sina hela sina nini, inabidi tufanyeje? Unashawishika na kile kitu, unajikuta umeingia sasa katika ngono hizo hatarishi.
Na katika michezo, wadau wa mchezo wa mpira wa kikapu mkoani Tanga wameombwa kujitokeza kwa wingi kusaidia mchezo huo ambao kwa sasa hauna udhamini wa kudumu, hivyo kusababisha kukumbwa na changamoto lukuki.
Taarifa ya Raiza Said inasoma studio.
Mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoani Tanga, Hamis Ali, amesema kuwa uhaba wa fedha unaokikabili chama hicho ndio sababu ya kushindwa kuandaa mashindano ya ligi mbalimbali.
Tunaendesha ligi yetu ya mkoa wa Tanga ya mchezo wa mpira wa kikapu katika mfumo wa ligi, lakini tatizo ambalo tunakabiliana nalo ni kwamba mpaka sasa hivi hatuna wadhamini ambao wanatudhamini katika mashindano haya. Mashindano haya yanaendeshwa kwa kutegemea sana sana viingilio vya timu ambazo ni pesa ndogo sana, kila timu inatoa 50,000 50,000. Alafu sisi viongozi wenye chama cha mpira wa kikapu katika mkoa wa Tanga inabidi tutoe fedha zetu binafsi ili kuweza kuiendesha ligi hiyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo katika basketball katika mkoa wa Tanga ni udhamini.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu ili kupata undani wa habari hizi. Asanteni na jioni njema.